Mara baada ya mchezo uliokuwa unakusubiriwa kwa hamu wa NBC Premier League Yanga dhidi ya Azam FC uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa kutamatika salama, huku wenyeji Yanga wakiibuka kibabe katika mchezo huo kwa kuadhibu Azam magoli 3-2. Magoli ya Yanga yamefungwa na Stephane Aziz Ki, huku magoli ya Azam goli la kwanza ikifungwa na Gibril Sillah, lakini goli la pili ikifungwa na Prince Mpumelelo Dube kwa mkwaju wa penalty. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, yeye ameposti picha ya Aziz Ki na kuandika alhamdulillah, mechi kubwa imeamuliwa na big player, inaamuliwa na wanaume na mwanaume, inaamuliwa na star mkubwa. Ni Aziz Ki Stefano, kiungo bora wa ushambuliaji kuwahi kucheza ligi ya Tanzania, kuamua mechi ya leo. Hongera kwake na timu nzima ya wananchi. Vibonzo mlivyoandaa leo, kanyweni chai kuku nyie. Tukutane kesho kwenye maafa ya Jumanne. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile kilichotokea leo katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Aziz Ki akibuka kama star wa mchezo huo baada ya kufunga hat-trick katika mchezo wa Azam dhidi ya Yanga NBC Premier League. Tusubiri kesho tuone Simba watafanya nini kule ugenini Cairo. Michuano mikubwa ya African Football League itakayoendelea hiyo kesho katika mkondo wa pili wa mchezo huo wa Simba Sports Club baada ya kulazimishwa sare ya 2-2 katika dimba la Benjamin Mkapa mchezo wa awali. Salia hapa hapa kwa mengi zaidi ya kimichezo, kubwa zaidi ni NBC Premier League, lakini pia na michuano mikubwa ya African Football League inayoendelea. Usiondoke hapa hapa, usalia hapa hapa upate habari nyingi za kimichezo. Pindi tunapoziweka basi ukawe wa kwanza kuzipata. Asante na bye bye kwa wakati huu.